Shalom, ni Alhamisi tarehe 22, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu kutoka Rhapsody of Realities na hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayotoa mwongozo wa namna ya kuiweka imani yako kwenye matendo. Yanajenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wake katika neno lake. Ujumbe wa leo unasema, tangaza unachotaka kitokee katika mazingira yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 23, nalo linasema, Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ikiwa umezaliwa mara ya pili, una nguvu ya kubadili hali mbaya kwa kutumia maneno yako. Ezekiel alitabiri juu ya upepo na akaamuru uzima juu ya mifupa mikavu na ikawa na uhai. Soma Ezekiel sura ya 37. Wewe pia unaweza kuzungumza na chochote na kikakuitikia. Tabiri juu ya fedha zako, biashara, taaluma, familia na huduma yako. Unaweza kuumba kile unachotaka kwa kutumia maneno yako. Biblia inasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Hiyo inamaanisha kuwa ni lugha pekee na maalum kwetu. Dunia haielewi na imewekwa rasmi na kuwekwa wakfu na Mungu ituletee sisi matokeo. Utukufu kwa Mungu. Unazungumza aina gani ya maneno? Ni ya kujenga au kubomoa? Kumbuka, udongo wenye rutuba ya kuzalisha maneno mabaya ni mawazo mabaya. Kwa hiyo ni lazima ubadilishe fikra zako kwanza, na usihalalishe mazungumzo yako mabaya kwa kusema, nasema tu kile kinachotokea katika mazingira yangu. Hapana, unatakiwa kutamka kile kinachotakiwa kutokea kwenye mazingira yako. Wewe ni mfalme. Wafalme hutoa amri au kusema kinachotakiwa kitokee. Usio na wasiwasi ikiwa hutaona mabadiliko wakati huo huo. Baadhi ya vitu huenda visibadilike nje moja kwa moja, lakini kaa ukijua kwa hakika kuwa wakati unapotoa neno lako, uumbaji tayari unakuwa umeanza kufanyika. Unakumbuka ule mti ambao Yesu aliulaani? Soma Marko 11 mstari wa 12 hadi 24. Kwa nje kila kitu kilionekana kiko sawa tu, lakini Biblia inasema ulinyauka saa hiyo hiyo kuanzia kwenye mizizi yake. Wakati ukiendelea kuachilia maneno ya imani kuhusu fedha zako, kazi, biashara, huduma, taaluma na kadhalika, utaona mabadiliko mengi yakitokea wakati huo huo. Hata hivyo, kunaweza kukawa na miujiza ambayo huenda ikachukua muda kujidhihirisha. Muda ule kati ya ulipotoa tamko na muda wa udhihirisho wake si wakati wa kukata tamaa au kulalamika. Badala yake ni wakati wa kuzidisha shinikizo zaidi juu ya adui. Unaendelea kuzungumza mpaka mawingu yajae. Biblia inasema kama mawingu yakijaa mvua, yanajiachia yenyewe katika nchi. Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 3. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, ni baraka iliyoje kuwa na kipawa cha kutabiri na kuendesha maisha yangu, ambayo kwayo natengeneza mwelekeo wa matukio katika ulimwengu wangu. Natabiri kwamba kwa nguvu ya Roho na neno, ukamilifu wote, afya, nguvu, ustawi, nguvu ya kusonga mbele, mafanikio, amani na furaha vinadhihirika katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanatoka katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 hadi wa 24, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Na pia tunapata mstari mwingine kutoka kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4, neno linasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Na pia rejea Mhubiri sura 11 mstari wa 3, nao unasema, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.